Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo nimeipata kuweza kuchangia katika bunge lako, lakini pia kwa sababu muda ni mfupi, niwashukuru sana wachangiaji ambao wamechangia kwenye wizara yetu. Ni takriban wabunge 9 ambao wamechangia, na hoja kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa ni swala la kupima ardhi yote ya Tanzania kama ambavyo waliomba, lakini pia wakasema wigo wa ukusanyaji wa mapato nao bado hautoshelezi, na la tatu likawa ni katika kupanga miji kama ambavyo inaonekana tulivyoanza katika ile Magomeni Kota wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niungane kweli na wabunge jinsi walivyosema, mpaka sasa ni takriban asilimia 25 tu ya ardhi yote nchini ambayo imepimwa. Kwa hiyo asilimia 75 yote inaonekana haijapimwa, na mpaka sasa tulichoweza kupima ni viwanja 2349 na 626, mashamba 28,312 na kutoa hati 1,559,609. Ukiangalia kwa watu wachache kama hao bado ni tatizo kweli. Lakini mkakati tulionao sasa kama wizara, tumeona tutatumia approach moja ambayo anasema fit for purpose, ambayo imetumika katika maeneo mengine na imeweza kuleta tija. Kwa hiyo katika hilo tunachofanya sasa ni kuwajengea uwezo wataalamu wetu tulionao. Tunao wataalamu wachache, tunatakiwa kuwa na wataalamu 2500 kwa nchi nzima, lakini tulionao mpaka sasa ni 1400. Kwa 1400 hawawezi kukidhi haja katika swala zima la upangaji, upimaji na kumilikisha. Lakini tunasema tutajengea uwezo wapima wakati ambao tutakuwa tunawaita para surveyors, watajengewa uwezo ili waweze kusaidia katika hili jambo la upimaji. Lakini pia tutatumia vyuo vyetu tulivyonavyo, chuo cha Morogoro pamoja na chuo cha Tabora katika swala zima la upimaji. Tumejaribu katika kipindi kilichopita kutumia makampuni kwenye zoezi la upimaji shirikishi, lakini kati ya makampuni 134 tuliyoya engage ni makampuni 34 tu ambayo yamefanya vizuri. Makampuni mengine yote yameshindwa na mikataba tumewanyang'anya. Na sasa tunachofanya ni kuelekeza, kwa sababu tayari mikoa yote ina ofisi na ina wataalamu wa kutosha, waweze kuunga nguvu katika mikoa yao jinsi walivyo. Kupitia ofisi za halmashauri zote tutatambua wale tumeshatambua wale watumishi tulionao kule. Kwa kama ni swala la kupima, kupanga na kumilikisha, tutalifanya kama operation maalum kwamba wataungana ngazi ya mkoa, kwa sababu mikoa yote ina vifaa na kuna baadhi ya wilaya zina vifaa. Kwa hiyo tunaunda timu ndani ya mkoa mmoja, wanaanza wilaya moja baada ya nyingine. Kwa hiyo katika hili tumeomba pia ushirikiano wa marasi pale kuweza kuongeza nguvu katika swala zima la kuunda timu kwenda katika wilaya moja baada ya nyingine. Kwa kutumia approach hiyo itakwenda kusaidia. Na vile vile katika swala zima hilo la kuhamisha, amini kupanga makazi kama tulivyofanya Magomeni Kota ambaye aliomba Mheshimiwa Mtemvu wa Dar es Salaam, linawezekana kwa sababu pia wenzetu wa Morocco, wenzetu wa Ethiopia wamefanya hivyo. Ni ule utayari tu wa halmashauri zenyewe kuweza kushawishi wananchi katika yale maeneo, yakaondolewa yale makazi ambayo si mazuri, ambayo ni ya kawaida sana, wakajengewa makazi mengine kama ilivyo Magomeni Quarters, na then wale wanakuwa wa kwanza kupewa kipaumbele kuweza kumiliki maeneo yale ambayo yatakuwa yamejengwa, na sehemu nyingine kama ni halmashauri zinaweza zikatumia kwa kazi nyingine. Kwa hii pia itatusaidia kuondoa adha ya majengo au nyumba zingine ambazo ziko mjini lakini hazifanani na kimiji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala zima la ukusanyaji wa maduhuri, kama hamjapima hamwezi kukusanya, lakini bado tuna madeni mengi ambayo tunadai na tumeweza kusambaza notes, na sasa tutasimamia sheria kwa ukaribu zaidi. Ukishapewa notes ndani ya siku 14 unatakiwa upelekwe kwenye baraza. Ukishindwa basi tuna nadi vitu vyako, na kama umepewa notes miezi 6, kinachofuata ni kunyang'anywa ule umiliki bila kupewa taarifa, kwa sababu tayari utakuwa ulishapewa notice.
Kengele nahisi huwa
Kwa hiyo hilo litatusaidia pia katika watu na wale ambao wenye viwanja ambavyo havijamilikishwa.
Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Mheshimiwa, dakika moja, wenye hapa sheria kifungu namba 33 pale moja kilibadilishwa. Kwa hiyo hata kama hauna hati, sisi tunaanza kutoza kodi kwa sababu tulishakupa grace period ya siku 90 uweze kuomba kumilikishwa. Sasa kama hujamilikishwa, manake tutaanza kutoza kodi katika viwanja vyote, na tumeshaanza. Uwe na hati huna hati, Kwenda. Kwa rai yangu ni wananchi tushirikiane na halmashauri zote, na tunatambua, Mheshimiwa Naibu Spika, namna ambavyo TAMISEMI wameanza, na sisi vile vile tunatumia watendaji wa mitaa kuweza kuwatambua wadeni wetu, kuweza kukusanya kodi na kuweza kuangalia namna bora ya kupata takwimu sahihi zitakazotuwezesha pia kuweza kupata mapato ya nchi.
Mheshimiwa, asante sana. Shukrani sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.